Kenya itaimarisha ushirikiano wake na nchi ya Romania kwenye manufaa ya sekta za kilimo, uhifadhi wa mazingira, sekta ya habari na mawasiliano ICT na usimamizi wa majanga miongoni mwa sekta nyingine. Rais Ruto amesema ataipa kipaumbele sekta ya biashara na uwekezaji ili kuinua kiwango cha mauzo ya nje na kusawazisha kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Rais aliyesema hayo katika Ikulu ya Nairobi alipomkaribisha Rais wa Romania Klaus Werner Iohannis ambaye yuko nchini Kenya kwa ziara ya kiserikali ya siku 3.
Klaus Iohannis na mama wa taifa wa Romania Carmen Georgeta hii leo walipokelewa katika Ikulu ya Nairobi na mwenyeji wao Rais William Ruto na mama wa taifa Rachel Ruto. Baada ya taratibu za mapokezi, marais hao wawili walishauriana. Mazungumzo hayo yalifikia kilele kwa kutiwa saini mikataba minne ya makubaliano kuhusu utunzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ushirikiano kuhusu afya ya mifugo na uwepo wa chakula cha kutosha, utafiti kuhusu kilimo na ushirikiano wa kibiashara.
During our discussions, I requested His Excellency the President to join me in advocating for climate action and calling upon developed nations to work with us. And I have requested him directly to support the Nairobi Leaders Declaration that positions Africa.
I have expressed my appreciation for the role of leader undertaken by President Ruto and Kenya in the efficient management and fighting climate change. And we've agreed that our administrations cooperate tighter in this respect.
Marais Ruto na Klaus waliazimia kuendelea kufanya kazi pamoja katika nyanja za manufaa kwa mataifa hayo mawili na mataifa mengine ili kukuza na kuunga mkono uafikiaji wa ajenda ya maendeleo ya kimataifa na malengo ya maendeleo endelevu.
Accordingly, our discussion focused on strategies and interventions by which we can enhance trade and investment between our two countries. We've also shared ideas on new opportunities to improve the balance of trade and enhance investment between our two countries.
We want to value the geostrategic positions of Romania and Kenya as gateways, significant gateways for the regional economy.
Viongozi hao wawili pia waligusia kifupi vita vinavyoendelea kati ya mataifa ya Urusi na Ukraine ambavyo kwa mujibu wa wawili hao vina madhara makubwa.
And as a result of the war, we have a serious situation of escalating prices of food items. And that has resulted in higher costs of living in our continent.
Romanian assessments regarding the aggression war carried out by Russia against Ukraine, the direct consequences of the armed conflict on the security of Romania and at European level. Furthermore, I've analyzed the effects of these conflicts on the food safety of the states in Africa, including on Kenya.
Katika ziara yake ya siku 3 nchini Kenya, Rais Klaus atafanya mkutano na mkurugenzi wa mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira katika afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi. Rais wa Romania anatarajiwa kuzuru Tanzania na Senegal huku ziara yake ikitarajiwa kukamilika tarehe 23 mwezi huu. Abdiaziz Hashim kutoka Ikulu ya Nairobi, Daru.